Kiongozi wa Azimio Raila Odinga ametoa kauli ya mauaji wakati wa maandamano, huku Kalonzo Musyoka akimwonya Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kwa kuruhusu polisi kutumia nguvu kukabili waandamanaji. Mwanahabari wetu Felix Wanjala anatufungulia dira na taarifa hiyo.
Joto la kisiasa likiendelea kupanda, viongozi wa Azimio Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wamesema maandamano yataendelea wiki hii jinsi yalivyopangwa. Raila amezidi kutoa kauli ya kuwepo njama ya yeye na viongozi wenza kuuawa wakati wa maandamano hayo na kwamba hatatishwa na yeyote. Kwingineko, akihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa huko kaunti ya Kitui, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amemuonya Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kwa kutumia polisi vibaya.
Hapa mnaweza kuhujumu hali ya demokrasia, mnaweza kuhujumu vile vile hali ya delivery of justice, lakini there is a higher court which sits at The Hague, and the rules of engagement are very clear. The person or persons bearing the highest responsibility, yani yule mwenye mamlaka, ikiwa ni juu ya timu ya polisi ambao wanaua wananchi kwa kupiga risasi kama swara, yule ambaye ametoa hiyo amri ndiye atakuwa held responsible, and of course individual responsibility as well.
Aidha, wabunge wa muungano wa Azimio wamekutana hii leo katika makao makuu ya wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga hapa jijini Nairobi, siku mbili tu baada ya wabunge wa Kenya Kwanza kuandaa mkutano sawia katika ikulu ya Nairobi. Mkutano wa wabunge wa Azimio unaongozwa na mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi pamoja na seneta wa Kilifi Stewart Madzayo kwa kile wanachosema ni kujiandaa kwa maandamano yatakayoanza siku ya Jumatano wiki hii, Alhamisi hadi Ijumaa.
I have received intelligence that in fact senior police officers in the Kenyan Police Command have chosen to ignore the illegal directive that was given by CS Kindiki for police officers to shoot protesters.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.